Then kitu alifanya next, alinirape, na after kunirape akaniacha hapo. Then baadaye akakuja akanichukua akaniambia niende bafu nioge. Then after kuoga akarudi akanichukua, then akanirudisha hapo penye wengine walikuwa. Then hapo penye wengine walikuwa nimepata kama kulikuwa na msichana mwingine hapo pia, ye pia alikuwa analia ati haezi hizo mateso, so ye pia alikuwa anataka kujinyonga. Then nikamwambia labda siku moja tutatoka. So ilikuwa inafanyika hivi kila siku. Then kulikuwa na siku kumbe huyu mzungu akakuja na mama mwingine hapo.
So leo tuko na mgeni wetu hapa hivi huku maeneo ya Thika. Nataka nimkaribishe atuambie majina yake na atuambie stori zake. Mambo, karibu sana ndani ya
Poa sana. Asante.
ulinitafuta ukanipata.
Nikutafuta juu nilikuwa naona mi pia story yangu niweke watu wasikie.
Juu kwanza ulikuwa una insist ni kama siwezi make kukuja, ukisema "Ai, na utakuja kweli, uko sure?"
Juu sikuwa sure kama utakuja juu nilikuwa nadhani tu labda juu vile watu wengi wanakunini wanakutafuta, so nilikuwa nadhani yangu hautakuja juu nilikuwa najiona tu mtu ordinary, so nilikuwa nadhani hautakuja.
Usiwahi jiangusha ati wewe ni mtu ordinary. Mimi nahudumia watu wote, ukiniita mahali popote lazima nikuje. So karibu sana, nataka uambie tu watazamaji wangu pale unaitwa nani, juu umekataa tukuonyeshe sura. Unaitwa nani na utuambie kidogo tu kukuhusu.
Oh, mi naitwa Brenda na naishi Thika. Sahii naishi na mamangu, na hii story yangu ilianza vile nilikuwa university. So vile nilikuwa university, so hapo fees ili, vile juu babangu alikuwa ashakufa, so fees ilishinda mamangu kulipa. Then kulikuwa na jirani wetu, alikuwa tu jirani, tulikuwa tunaishi kwa plot, alikuwanga tu hapa na then siku moja hiyo vile saa nilikuwa nyumbani, sikuwa shule, alikuja akauliza mamangu, mbona siko shule na watu wako shule sahii? Mamangu akamwambia huyu mtoto wangu ni kama fees imemshinda. Then akasema ati kuna kazi wako nayo Nairobi.
Huyu sasa jirani,
Huyu sasa ni jirani.
ulikuwa which year ukidrop ukitoka?
Hapo nilikuwa third year.
Ulikuwa umebakisha one year sasa umalize.
Nilikuwa nimebakisha tu one year nimalize shule. Then so mamangu kama vile mamangu alimwambia na pesa, akasema kuna kazi Nairobi. Na sasa mamangu akaanza kumuuliza Nairobi kuna kazi gani? Akamwambia Nairobi kuna mtu wake anapea watu kazi, watu kama sisi sasa, watu wenye wameshindwa kulipa fees, anawapea kazi. Then mamangu akamuuliza ni kazi gani? Akamwambia ni kazi mbalimbali, ukifika huko ndio utaona kazi yenye utapewa, labda utapewa kazi ya nyumba ama labda utapewa hizi tu job uende ufanye cherehani, like kazi tu mingi mingi zenye alisema watu wanapewa. So vile mamangu alisikia, mi vile nilikuwanga interested kwa tailoring kitambo, but so nilikuwa natamani kitu kujua vile nilikuwa naona, so nikamwambia nitaenda nifanye hiyo.
Sure.
So then vile tulienda, so hiyo siku tulitoka, mi nikaaga mamangu tukaenda. So kufika huko tukaingia, so hiyo time tukaingia kwa ilikuwa a very palatial home, ilikuwa nyumba ilikuwa imejengwa, gate peke yake ilikuwa supu tuko Nairobi. Then so mi nikamuuliza mwanzo, hadi sikuanga nimetembea Nairobi sana, so sikuwa nimejua hizo places vile hadi ilikuwa wapi. So vile tulienda tukafika huko tukaingia, then so vile tumeingia, so mi bado nilikuwa naogopa ogopa, tukaingia. Vile tukaingia kwa nyumba, the house was so desolate, hakukuwa na watu vile, kulikuwa kumenyamaza. Then so mi nikaanza kumuuliza we hey, so mi nikaanza kusema we ni hey, Mungu amenisaidia, Mungu amenisaidia. So kuingia then nikaenda, but kidogo hiyo hakukuwa na lights kwa nyumba. Tulifika kitu jioni jioni, so ikifika jioni namwambia afungue light, then hakuwa anafungua. Then so Huo neighbor.
Sasa huyo neighbor.
Then so nikamuuliza wapi bosi wako mwenye alikuwa anapatia na watu kazi, akanyamaza tu. Then ikifika kitu usiku nikapelekwa kwa room ingine. Then so kupelekwa kwa room ingine kulikuwa tu na light kadogo.
kwa wall hivi. Then hiyo ni room next ilikuwa na light. Then nikapata tu watu wengi, then nikapata tu wasichana wengi, wasichana pia tu kama mimi. So mi nikaanza
Wasichana tu wamekaa kwa hiyo room. Hiyo room iko na giza.
Hiyo room iko na giza na ilikuwa kubwa, zilikuwa zimegawiwa. So then mi nikaanza kushangaa ile yenye umeingia, ukaanza kushangaa. Then so vile bado nilikuwa kwa mlango, akanisukuma ati wewe ingia ndani unaongoja nini, then akafunga mlango. Then so nikapata wengine wamelala, wengine wamekonda. Then so mi nikaanza kushangaa kwani nini naendelea hapa na wanalialia. So mi nikakaa tu. Then so kila asubuhi kulikuwa na hao majamaa, kulikuwa na wazungu walikuwa wanakuja hapo. So mi nikauliza hao wasichana wenye wako hapo nini nafanyika juu mi
Oh, so hiyo usiku mlilala tu hivyo na hao wasichana tu.
juu sasa mi so nikaanza kuuliza nini nafanyika hapa, mbona tumefungiwa hapa, juu hadi sikuwa na simu, siwezi uliza mtu, siwezi pigia mamangu nimwambie ati tumelokiwa, na ilikuwa walikuwa wamelock huku unaweza fungua. Hao wasichana akaniambia ati kuna wazungu wanga wanakuja hapo, then wanawachagua, then wanawachukua, then wanaenda na nyinyi. So most au nini walikuwa nasema wazungu walikuwa sijui walikuwa wanatoka sijui Saudi Arabia na Italy walikuwa wanaleta so hapa hawakuniambia juu wewe ukishaekwa hapo ndani umewekwa, mwenzako akichukuliwa wewe ulikuwa tu hapo.
Wanaenda nayo. Sasa wanaenda nao wapi?
So and then me
Na labda na hao wenye wanaenda wakirudi ama wameenda nao kabisa?
wengine sometimes wanarudi, alafu hao wengine wenye wamewambia wanarudi, wanawambia wanarepiwa huko, then wanarudishwa, sijui wanasema si perfect. So mi nilikuwa nimekaa tu hapo, nilikuwa nimeogopa.
Na hakuna hata mmoja alikuwa na simu huko ndani kati yao wasichana wote.
So hakuna juu ni kama walikuwa wanatafuta wasichana wenye wako desperate sana, wenye walikuwa wanajua, wenye wanajua wako desperate sana, wanahitaji usaidizi. So vile tulifika hapo, kulikuwa na msichana mwingine hapo, msichana mwenye nilimwongelesha wa kwanza, vile aliona hapo vile kulikuwa kunaenda, akaamua kujinyonga, akachukua tu nini akaenda juu hizo marooms kulikuwa na bafu, akajinyonga, akajiua hapo.
Akajiua.
Alafu hao watu wakachukua tu body yake wakaenda na yeye. Alafu hapo tulikuwa tuna chakula, tulikuwa tunaletewa chakula, then mnamwagia watu hapo kwa floor, alafu mnaambiwa mkule. Alafu kuna wengine sasa ulikuwa unaenda kama umeenda hivyo unarudi, but wengine walikuwa wanajaribu kutoka but hakuna vile unaweza toka. So hiyo siku mimi nilikuwa nimekaa tu, then kulikuwa na wazungu wengine hapo walikuwa wamekuja, then wakanichukua, kunichukua wakaenda na mimi. So vile nilitoka walinichukua wakanipeleka kwa room ingine different. So mi vile huko nilikuwa na scream, nilikuwa nahitaji usaidizi, nilikuwa nasema mtu akuja anisaidie, but hapo hiyo mansion ilikuwa kubwa, kuna vile mtu anaweza kusikia ukiwa huko.
So hii room ulipelekwa hakuna mtu mwingine alikuwa huko?
Hakukuwa na mtu mwingine alikuwa hapo juu hao wengine sasa walikuwa wamebaki huku, saa nilikuwa huko peke yangu. Then so kulikuwa na huyu mzungu, then ule mtu mwenye alileta hapo, ule jirani wetu huko, sikuwa nimemwona tena, hakuwa hapo tena, sikuwahi muona vile vile alinipush tu niingie na akalock hiyo mlango, sikuwahi muona tena.
Hakuwahi kuja tena kutembea huko.
Hakuwahi kuja kutembea huko, hata sauti yake sikuwahi sikia juu sometimes hao watu ukiwa hapo nje ulikuwa unasikia sauti yao kama wanaongea hapo hapo nje ya mlango. Then so nilipelekwa kwa hiyo nyumba ingine. Then so nilikuwa nimeacha marafiki zangu. Then so vile nilikuwa napiga nduru, huyo mbaba akakuja, huyo mzungu mwenye alikuwa amekuja akanichukua, then akaniwekea bunduki kwa kichwa, akaniambia kama nimepiga nduru tena ananiua. So mi pia nilikuwa naogopa, so niliamua tu kunyamaza. Then kitu alifanya next, alinirape, na after kunirape akaniacha hapo. Then baadaye akakuja akanichukua akaniambia niende bafu nioge. Then after kuoga akarudi akanichukua, then akanirudisha hapo penye wengine walikuwa. Then so hapo penye wengine walikuwa nimepata kama kulikuwa na msichana mwingine hapo pia, ye pia Alikuwa analia ati haezi hizo mateso. So yeye pia alikuwa anataka kujinyonga. Then nikamwambia labda siku moja tutatoka. So ilikuwa inafanyika hivi kila siku. Then kulikuwa na siku kumbe huyu mzungu akakuja na mama mwingine hapo. Then huyo mama alikuwa anasema ni bibi yake. Juu alikuwa na behave kama ni bibi yake, hadi alikuwa anamuita honey. Then so mimi nikapata opportunity nikaenda, huyu mama aliletwa hiyo room yenye nilipelekwa, then hiyo siku nilipelekwa huko tena peke yangu. Then huyo mama akakuja. Vile huyo mama alikuja, mimi nikamuelezea, nikamuuliza kama huyu ni bwanako. Akaniambia yeye huyu ni bwanangu. Then nikamwambia vile vitu zenye amekuwa akinifanyia. Then huyo mama hata hakushughulika, alisimama tu na kuniacha hapo kana kwamba hata hajasikiza chochote chenye nimesema. Mimi hadi nilishindwa nifanye aje. So tulikuwa tumekaa tu hapo. Then kulikuwa na siku next, hao watu vile walikuwa, vile nilikuwa nimeachwa kwa hiyo nyumba, oh, walikuwa wamesahau kufunga mlango. So mi nikatoka nikajaribu nikang'ang'ana na hiyo mansion ilikuwa kubwa. So mi nikajaribu tu, sijui vile nilijipata nje, but
So wasichana wote walikuwa wamewekwa huko, hakuna kazi wanapelekwa, ni mateso tu.
ni mateso tu. Then mlikuwa mnapewa one meal per day hapo, mnawekewa tu meal hapo kwa floor, labda kama saa zingine hata kama ni snacks wanakuja wanamwaga hapo kwa floor, then wanawaachia, wanawaambia mkule hivyo. Then so mi vile nilienda, then nikatoka, then nikaona penye kwa nyumba ingine hapo, then nikaenda nikaknock, nikamwambia, nikamwelezea kila kitu, nikamwambia nahitaji usaidizi. Akaniambia nimekusikia, nitakupeleka kwa polisi, wewe pia uwaeleze, alafu wapeleke hapo. Then ikifika akaniambia, then vile time ilikuwa inaendelea juu ilikuwa asubuhi, nimeshinda nikimuuliza tunaenda kwa polisi saa ngapi? Ameshinda tu akiniambia we tulia tu tutaenda. So ikifika majioni akaniambia sawa basi tunaenda kwa polisi. So ikifika huko majioni, kumbe huyu mama ni tu mtu mwenye anawafanyanga kazi hao watu. Hao watu ni tu hao watu tena wakanichukua wakanipeleka huko. Then wakaanza kunipiga, wakasema ati nilikuwa najaribu kutoka. Then wakanipeleka tena kwa hiyo nyumba penye tulikuwa wasichana wengi, wakaanza kutupiga tena juu wanatupiga wanawaambia tusiwahi toroka tena. So vile mi nilikuwa narudishwa, nilikuwa naangalia hiyo njia vile walikuwa naenda wakiendanga. Then so nilisema siku moja lazima nitatoka, na nikitoka Mungu atanisaidia nitaepa. Then so kulikuwa na asubuhi ingine hapo, mimi na rafiki yangu tulikuwa tumechukuliwa sasa, ule kulikuwa na mzungu mwingine alikuwa amekuja, alikuwa ametuchukua na huyu rafiki yangu mwenye tulikuwa naye hapo ndani, juu nilimpata tu hapo akatuchukua. So hiyo time alikuwa anatuchukua juu alikuwa peke yake. So wale watu hawakuwa, tulikuwa tunatembea tu, so alikuwa ametuweka mbele, tulikuwa tunatembea. Then so vile mimi nilikuwa najua njia, nikashika mkono, nilikuwa nimeshika mkono ya huyu rafiki yangu. Then so ndo vile alikuwa anatembea, so mi nikaambia rafiki yangu mi nataka kutoroka hapa mbio juu najua njia ya kutoka nje. So vile nilishika mkono ya rafiki yangu tukaamua kutoroka mbio mpaka tukatoka nje. So walikuwa wanatufuata mbio juu alikuwa amepiga kelele akaambia hao wengine wenye walikuwa huko pia wakasikia, so walikuwa wanakuja. So walikuwa wanatufuata. So mi nikakimbia, vile tukafika kwa gate, tumepata hiyo gate haikuwa imefungwa, tumepata ilikuwa imefunguliwa na kulikuwa na magari hapo nje. So si tukatoka, tukajificha chini ya hizo magari. Then vile wamekuwa wakakuja wakapita tu, hawakuwa wanadhani tunaweza jificha chini ya hizo manini. Then tukatoka tu tukakimbia mbio tena. Hivyo vile tulikimbia ndo tukaenda kwa mama mwingine hapo ndo tulipata usaidizi. O mama ndo alitupea pesa, akatupea pesa ya kurudi nyumbani. So mi nilipata pesa hapo ndo vile alitusaidia akatuambia juu hao watu walikuwa na nini, so hadi si vile nilisema Nimetoka kwa hiyo nini, sikuwa nataka kukumbuka memories za huko, so pia niliamua tu niende nyumbani, niende kwa mamangu nimweleze.
Ni kufika nyumbani sasa.
So nilikuwa nadhani labda nikirudi nyumbani nitapata ule jirani wetu. Vile nilifika nyumbani sikumpata, mamangu aliniambia hakuwahi rudi. So vile mi pia nilikuwa hakuwa na familia, alikuwa anaishi tu hapo peke yake.
Kwani huyo jirani hakuwa na familia hapo around? Oh, alikuwa anajikaisha tu hapo tu.
Alikuwa tu hapo peke yake, alikuwa na nini tu, but sometimes alikuwa anatusalimia akipita.
Sasa kuna any trace yenye mama yako alijaribu venye anaweza pata huyu mtu?
Mamangu alijaribu juu mamangu sasa kama alikuwa anampigia hakuwa anapokea simu, like yani hadi haikuwa inaingia totally, na tukienda kwa polisi pia juu ile nyumba, juu vile tulitoka hadi sikuwa na nini, sikukumbuka vizuri penye tulikuwa tunaweza nini hiyo nyumba, juu Nairobi pia ni kubwa na ni magorofa, so mi sikuwa najua penye tunaweza pata huyu mtu peke yake ndo alikuwa clue.
So ni kama yeye alikuwa kazi yake ni kuuza huko wasichana, kama amepata pesa zake ametoka.
Ni kama hiyo ndo kazi yake, ni kama hiyo ndo kazi anafanya, like penye ameenda, hiyo ndo kazi anafanya, akishachukua mtu ameenda naye anatoroka na anaenda mahali wengine.
Anahama. Anahama hiyo place.
Juu most of wasichana wenye niliwapata hapo wanasema wao ndo aliwaleta, yeye ndo aliwaleta hapo.
So yeye ndo ni kama agent wa kutafuta huko akidanganya kuna kazi mahali. What?
Ni kama alikuwa analipa, but vile alikuwa na nini huko kwetu alikuwa anajifanya ati yeye pia ana pesa, but vile tulienda huko hiyo siku alikuwa na pesa juu alikuwa amejivaa vizuri.
So mlitoroka wasichana wote ama wengine walibaki?
Tulitoroka tu hao wasichana wawili vile tulikuwa tumechukuliwa na huyo mzungu na tukatoroka juu hapo.
Oh, wengine walibaki kwa ile room huko.
Wengine walibaki kwa hiyo nini hadi sasa sijui kama wako ama walishakufa. Juu wengine walikuwa wanakufa saa zingine juu ya njaa, juu ya kurepiwa, wengi walikuwa wanakufa.
Na ni Kenya.
Nani Kenya tu iko tu hapa Kenya, iko tu hapa Nairobi.
Hiyo ni so bad. Guys, nimesikia story yake venye imekuwa. Yaani amepitia mambo magumu sana, kujipata mikononi, unaenda kutafuta kazi, unajipata mikononi ya sijui tuwaite binadamu ama tuwaite wanyama. Eh? Uko stranded, unaenda kutafuta maisha ndo ujirudishe. So ulikuwa unaenda huko utafute upate hiyo pesa ndo urudi shule sasa.
Ndo nirudi shule nisome. So tangu hapo hadi sijapata pesa ya kuendelesha masomo yangu.
Na mama yako hakuchukua hatua yoyote apige ripoti sasa kwa polisi, at least hiyo mtu
Sasa juu hata kama alipiga ripoti naye tulipiga kwa polisi, but hata kama wanatafuta kuwapata ni ngumu juu huyo mtu peke yake ndo tulikuwa tunamjua, na mi pia siwezi kumbuka penye hizo nyumba zilikuwa Nairobi.
alipiga ripoti.
Like ilikuwa niseme tu ilikuwa my first time Nairobi hapo, na mamangu pia namba yake pia haingii, sasa sijui.
So venye ulitoka huku jue huku mark your place venye iko.
Sikumark hiyo place penye iko juu vile tulikuwa tunatoka mbio, huyo mama mwenye alitupea fare mwanzo hadi alitutorosha.
Na huyo mama alikuwa mzungu ama alikuwa tu ni Mwafrika naye?
Huyo mama alikuwa tu Mwafrika. But yeye pia
Lakini hao wengine walikuwa wazungu.
hao wengine walikuwa wazungu, but tulimuuliza kama anajua vitu zenye zinaendelea kwa hiyo nyumba ingine, akatuambia yeye hata mwenye hiyo nyumba hajui, juu hiyo nyumba ilijengwa tu hapo na gate wangi imefunga, si hajuangi kenye inaendelea ndani.
Na nyinyi mlimuelezea details iko huko ndani. So maybe hata yeye alikuwa bado ni anako kwa hiyo biashara ndani. Juu sasa si angewasaidia kama ingekuwa ni mtu ako na utu.
Juu hadi sisi ndo tulikuwa tunashangaa juu vile alitusaidia, alituambia nimewasaidia tu, nimewaonea huruma na akatuacha. Juu kweli kama angekuwa yeye pia si mtu hao watu, basi sisi angetupeleka kwa polisi na angewanini, angewashika. Juu tulikuwa tunamwambia atupe namba yake, tupe mama yangu, alafu sasa akuwe akimpigia, alafu awasiliane na hao watu wakuje hapo washike hao watu penye wako, but alikataa.
Akakata.
Sasa alituambia, so vile tulikuwa tunajaribu kumuuliza maswali mengi, alikuwa anatuambia, yani nyinyi nimewasaidia, nimewatorosha kwa hii maisha na bado mnauliza maswali mengi. So sisi pia hatukuwa tunataka kurudi huko tena, so tuliamua tu tuachane na yeye na bora tumetoka kwa hiyo maisha.
Lakini huyo sasa, huyo jamaa jirani yako, jirani yenyu mwenye alikupeleka, sasa ukikutana na yeye unaweza mjua?
Naweza.
Mjua, najua sura yake, hata bado na picture tu out sura yake, najua sura yake.
Na hao wazungu?
Na hao wazungu, huu tu mmoja ndo naweza sema nimeshika sura yake, na sura ya huo bibi yake pia nimeshika, na kulikuwa na mwingine hapo mwenye alikuwa anakujanga kutugonga, ye pia nimemshika sura.
Kwani huko ndani ulikaa muda gani?
Mimi hapo ndani nilikaa, ilikuwa almost for 3 weeks mimi nikikaa huko ndani.
3 weeks huongei na mtu yoyote kwenyu, wajui kama kazi ulifika vizuri?
Ongei na mtu yeyote juu hadi vile nilirudi nilipata kama mamangu amekonda, alikuwa worried. So like alikuwa anaomba, so mi nilipata tu kama alikuwa anaomba, alikuwa ananiambia yeye hasa alikuwa anaomba tu Mungu, amesema vile Mungu atataka sasa.
Oh, so na hata baada ya jirani yako kupeleka, so ina maana hata hakuonana na mama yako tena, hakurudi hivyo hapo kwa plot.
Kuonana na mama yangu tena, hakurudi huko. Mamangu aliniambia vile tulitoka hivyo tu ndivyo alinini, juu vile tulitoka ndio siku kama alikuwa anampigia kaa tumefika, simu haikuwa inaingia, ni kama tu kitu alikuwa isha plan, simu haikuwa inaingia.
We. Hiyo ni amazing bana, mpaka mimi nashangaa ni Kenya ama ni wapi? Yaani mtu unaenda unascamiwa, unauzwa kwa slaves.
Yeah, hivyo ndivyo wanafanya. Alafu wengine nilikuwa nasikia wengine wanaenda nazo huko hizo manchi zao,
So Kuna wengine wanabebwa wakienda na hawa sasa.
wengine wanabeba wakienda nazo.
Baada ya kuwatesa wanakubeba wanaenda na wewe.
Wanakubeba wanaenda na wewe hizo places zao.
Lakini uliheal sasa.
Kuheal naye, but like ni trauma tu yenye unajaribu tu kucope nayo kwa maisha. Juu hata kama saa zingine nimekumbuka, like siwezi fanya kitu yoyote, like inani affect most of the time, but so
Na shule ulikuja ukamalizia?
bado sijamalizia, but sijarudi bado, but sasa najaribu ku raise hiyo fund ili nirudi shule.
Hujarudi shule? Na unafikiria kurudi sasa ukipata pesa sasa unaweza rudi?
Haya, sasa nikipata pesa naweza rudi tu shule nimalize kosi yangu.
Okay. Hii ndo tunaitanga criminal na upati justice. Yaani unatendewa mabaya lakini hakuna justice, hakuna haki inatendeka. Kwa sababu sasa huwajui, we waje waezi shikwa, wajulikani wako wapi. Lakini mi nashukuru kwa kunipa nafasi yako, tumeongea na wewe. Umeturuhusu tukameet, si ndio? So utaambia nini mafans hapo wametazama hii video leo, story yako?
Mi nitawaambia tu mostly hao mayouths, kama uko desperate, kama like unataka pesa labda ya kunini kitu labda kwa maliza school fees yako, usitrust mtu ati mtu amekwambia anaenda kukupatia kazi na kudanganya, sijui mara twende Nairobi, twende wapi nikupatie kazi, like ni usitrust mtu. Hizi stories zingine nilikuwa nasikianga tu, lakini sikuwa najua ni kweli. Juu mimi vile huyu jirani alioffer kunisaidia, nilikuwa nadhani ni genuine. Like so kama umeoffer kusaidiwa, jua ukweli kama huo mwenye anakusaidia hiyo job iko na ni ya ukweli, na ukuwe tu sure unaenda kusaidiwa ukweli. Mpaka ujue, mpaka ukuwe na evidence kweli ndo hii job yenye naenda kupata na ni hivi na ni hivi. Si ati mtu anakuchukua tu ati ndo hii naenda kupewa, unaenda kupewa kazi. My friend, unaenda tu kuteswa.
Yani better. By the way, ni vizuri mtu kuconfirm kwanza, hata ingekuwa poa. Unaona sasa kama mama yako angekubali, hata angefikiria aendanishe na wewe, hiyo nini ingekuwa. Though tuwezi mblame juu alikuwa na trust neighbor yake.
Juu pia saa mimi pia nilikuwa nalia juu wenzangu walikuwa shule, lakini mimi nilikuwa nyumbani.
So guys, tutamalizia hapo story yetu ya siku ya leo. See you in the next video.